Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kwa siku kadhaa zilizopita, niliweza kuinyaga posti ikimuonyesha Nasseb Junior akiwa imepostiwa na timu Zari. Hii ni familia ya Zari ambayo imekuwa ikisapoti anachokifanya, lakini pia imekuwa ikisapoti hata watoto wake huko katika mitandao ya kijamii hasa Instagram, ambapo waliweza kumuita NJ na kusema kwamba Tanasha inabidi aweze kumposti mtoto huyu. Yaani ni kwamba wanamuomba Tanasha japo kidogo aweze kuposti picha za NJ. Sasa kitu ni kwamba NJ Nasseb Junior, nimefupisha, ni kwamba ni mtoto wa Tanasha Donna Oketch pamoja na Simba. Sasa wao wanasema kwamba inabidi Tanasha aweze kumposti NJ, yani picha, wanataka picha mpya. Sasa inaonekana kabisa kwamba wao wanamwakilisha Zari katika hili, lakini pia inaonekana kabisa kwamba wanampenda kwa dhati mtoto huyo. Lakini sasa ni kwamba Tanasha aliwahi kufanya sherehe ya birthday ya NJ ya kipindi cha nyuma kidogo, na sasa hivi mwaka huu watu wengi wanatamani kuona kwamba waweze kuona party nyingine, lakini kwa ninavyoona kwa ukaribu ni kwamba Zari pia anampenda mtoto huyu, yani hakuna ubaya wowote kati yake pamoja na Tanasha Donna Oketch, lakini pia anaweza kufanya kitu chochote kwa ajili ya mtoto huyu kwa sababu yani ni mtoto anayefanana sana na Simba. Kwa hiyo kwa upendo anaoonyesha kwa mtoto huyu inaonyesha kabisa kwamba wapo tayari kufanya chochote hata kuhudhuria katika sherehe hiyo. Sasa update leo inasema kwamba NJ kufanyiwa party ya birthday na Zari, au sio? Kufanyiwa party ya birthday na Zari. Nikukumbushe tu Zari aliwahi kufanya party ya birthday ya mwanae Tiffah kule South Africa, na ambapo tuliweza kuona birthday hiyo iliweza kwenda vizuri, na pia Diamond aliweza kumpigia video call Zari, na pia akaweza kuongea na watoto wake. Kitu kama hicho kinaonekana kabisa kwamba Zari anapenda sana sherehe, lakini pia anapenda kama sherehe basi ifanyike kwa classic kabisa. Kwa hiyo pengine inawezekana Tanasha akaweza kuchukua mfano kutoka kwa dada yake Zari. Nikisema dada yake inamaanisha kwamba ni mkubwa kidogo kiumri, kwa hiyo kuweza kumfanyia party. Kwa hiyo pengine hata Zari anaweza pia akasaidia katika namna moja ama nyingine kuhakikisha kabisa kwamba birthday hiyo inakuwa ni birthday ya aina yake, inakuwa ni birthday ambayo ina mvuto na hata watu wengi katika Instagram wanakuwa wanaifurahia. Kwa hiyo katika mambo ya party kiukweli Zari yuko vizuri, na tunaona hata na page ya Team Zari waliwahi kumposti Nasseb Junior. Kitu hiki kinaashiria kabisa kwamba mambo mazuri yanayokuja mbele yatakuwa ni mazuri sana, kwa sababu hakuna uhasama wowote kati ya NJ pamoja na Zari. Kwa hiyo ni kama hawa wanakuwa wanachagiza namna ambavyo wanaweza kumpromote mtoto huyu, kwa sababu promotion zinatofautiana. Kuna mwingine anampromote mtu mwingine kwa kumponda, lakini mtu mwingine anampromote mtu mwingine kwa kumsifia. Sasa kwa wao wanaonekana kumpromote Tanasha kwa kumponda. Unaona, wanampromote Tanasha kwa kumponda, lakini pia wanaonekana kabisa kwamba wanampromote Zari kwa kumsifia. Sasa walichokifanya wakasema kwamba tuna mudi ya kuposti watoto wa Diamond, alafu mwambieni Tanasha atupostie picha mpya ya mtoto wetu. Yes, mtoto wetu. Akimaanisha kwamba wanatamani kuona kwamba Tanasha akiwa anaposti picha mpya. Kwa hiyo pengine labda kuna jambo ambalo wenyewe pia wanataka kuona picha mpya za NJ zikiweza kuhappen katika mitandao ya kijamii. Mmoja akasema acha uchokozi, mwingine akasema watu mkaka, we miss him, we miss to see him, kwamba tumemisi kumuona. Wamemisi kumuona. Mwingine akasema mpige picha aitwe kwanza, photoshoot ifanyike alafu ndio apostiwe, sio kuposti tu na pajamas kama wakina Tiffah. Ningesema na kazi akaacha.
Mwingine hajamnunulia nguo. Mwingine anasema Tanasha kila mara alikuaga na trouser ka jeans kila akitafuta mapenzi kwa Mondi na Fame na NJ. Kutoka 254 shukuru wa Tanzania kumpatia followers. Akasema kwamba shukuru wa TZ, maana yake kule kwao inaonekana labda pengine hawampi support. Haya, mwingine anasema posti wote. Kwa hiyo mwingine anasema profile. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Simba ndiye aliyemposti Diamond. Maana yake waliweza kuiscreenshot hii picha kutoka kwenye peji ya Diamond na kuweza kuiposti kwao, na wakasema kwamba wanaomba waweze kuona picha mpya. Sasa katika birthday kuna namna nyingi. Kuna mwingine anaweza kumtumia picha wakaweza kupromote wao na pia kuweza kuposti jinsi wanavyojisikia wao na pia kuweza kusherehesha, yani jambo likawa kubwa na lisiye dogo. Na tunaona kabisa kwamba wamejizatiti kuweza kucelebrate birthday ya NJ pamoja na Diamond, kwa sababu siku hiyo jamani itakuwa ni nguo kuchanika patashika, kwa sababu Simba itakuwa ni birthday yake, lakini NJ naye pia itakuwa ni birthday yake. Lakini sasa Tanasha alichokifanya ni kuweza kuposti picha chache, na hana picha nyingi sana NJ. Kwa hiyo ni kwamba ameamua tu kuposti picha chache, na sasa hivi tunaona kuna watu wanatamani kuona picha mpya. Hata mashabiki wenyewe mashabiki wa Tanasha nao pia inaonekana nao wanatamani kuona picha mpya zikipostiwa. Hizi picha, unajua celebrity anapokuwa anapiga picha kali ndio inamfanya aweze kuongeza mvuto, lakini pia inaweza kumuongezea followers na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaona hata page ya NJ bado ni ndogo sana, haijakuwa kubwa, lakini kwa wao wanaona kabisa kwamba nguvu walionayo pia wanaweza kumpatia followers. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba kumuishi birthday kwa namna yao wanayoona wao, kwa sababu hawa ni familia ya Zari the Boss Lady ambaye ni mama wawili ambaye amemzalia Diamond, Tiffah pamoja na Nillan, ambapo tunaona katika birthday yao mwaka huu ilikuwa bomba na Tiffah aliweza kupendeza na aliweza kuongea na baba yake. Kwa hiyo sasa hivi pia tutakuja kuona pengine labda Simba anaweza akamfanyia party pale nyumbani kwake, au anaweza akapiga video call huko aliko na kuweza kuposti kama kawaida yake. Lakini baadaye Diamond aliweza kufuta posti zote katika ukurasa wake wa Instagram, ikiwemo picha ya Dylan pamoja na picha ya Tiffah. Kwa hiyo zote aliweza kuzifuta baada tu ya birthday kuisha, akaamua kuzifuta na watu wakajiuliza kwa nini amefuta picha za watoto. Kwa hiyo ngoja tuone ya NJ itakuwaje, kwa sababu naye pia ni Naseeb Junior. Kwa hiyo Naseeb kwa Naseeb basi napata Tom Kaka. Kwa hiyo wewe yapi maoni yako kuhusiana na hili? Je, unahisi Zari anaweza kufanyia party NJ Naseeb Junior? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.